Kuna kitu leo nimekiona. Mange alivyoposti taarifa na Lee alianza kuipush Sativa. Kilichotokea, akaunti za Sativa leo zimekuwa banned na Instagram. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuna message fulani watu wameanza kuipata, yaani wameona kuna threat imeanza kuonekana. Kwa sababu gani? Kwanza tuna AFCON ina interest na ina interest kwa haya mafisadi kwa sababu yameinvest kwenye mahoteli, yameinvest uwanja kama hivyo CAG, nani CAG amesema juzi amepiga hela. Kwa hiyo personal interest hapo zimeanza kuingiliwa. Kwa hiyo kwao ni threat. Kwa hiyo strategically mi naona kwamba inawezekana ni bingo, ila kama hiyo tarehe inaweza kawa tukaifanya kama ni climax, yani kilele, kwa sababu pia tuna room ya kuonewa huruma na dunia, tuna room ya kutibua mipango kwamba dunia ikaona kwamba Tanzania mashindano ya mpira hayawezi kufanyika kwa sababu hakuna amani, hakuna utulivu. Umeona? Ila sasa hiyo momentum inabidi tuitengeneze kuanzia sasa hivi, yani matukio juu ya matukio, yani ile kuibua hisia ifanyike. Kwa hiyo mpaka kufikia labda hiyo siku, yani sumu ishajaa, yani kila mtu anajua siku ya AFCON inakuwa kama mo 29. Umeona? Ndio maana hizi siku zingine tulizokuwa tunapanga katikati katikati hapa, pamoja kwamba tuko tunatamani sana mambo yatokee, ila haikuwa yatokee kwa sababu hatukuwa hatufanyi vitu sahihi, yani hatukuwa tufanyi uhalisia. Mimi nilikuwa naona kwa engo hiyo, labda kama mnaweza mkanishauri vingine niweze pia nikajifunza.
Mimi wala hilo wazo nalikubali sana. Hilo wazo la maandamano siku ya AFCON mimi nalikubali kweli kweli, kwa sababu linatupa muda wa kujipanga hivi na hivi, lakini sidhani kwamba kama mambo yataenda vizuri at least kwa mkoa wa Arusha, sidhani kama tutasubiri mpaka zifike huko. Kiukweli kabisa nafikiri sisi tumechoka na marafiki zangu sana, ndugu zangu hapa Arusha, na mmoja walimuua, alikuwa mfanyabiashara wa madini siku za nyuma huko, kwa sababu alikuwa vizuri kutaka Arusha isimame. Kwa sisi watu wa Arusha sidhani kama tutafika huko kama mambo yataenda vizuri, kwa sababu sasa unaweza ukapanga vitu lakini mambo yasiende kama vile ambavyo unavyopanga. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba itaenda vizuri, ila kama hatutaenda kama sisi tunavyopanga sisi, hiyo tarehe ni nzuri sana kwenda kupambana siku ya AFCON. Ila mimi nafikiri kwamba kwa Arusha at least, sizungumzii Tanganyika nzima kwa sababu mimi sina networking ya Tanganyika nzima, lakini kwa Arusha mimi nafikiri inabidi tu kabla hapo tupeleke drone kwanza kwenye huu uwanja wao wenyewe, kwa sababu wametudharau sana kujenga uwanja wanaoita Samia Suluhu Hassan Stadium. Huwezi ukadharau watu wa Arusha namna hiyo. Hilo jina tulitaki katika mkoa wetu, na itakuwa hivyo. Nakwambia kweli, tuleta chaos kiasi kwamba hata hao sijui mnahitaje hivyo vyama vya mpira hawataleta hata hiyo nani AFCON in first place. Tuleta chaos, na hiyo ndio shida mimi naitaka, tulete chaos kiasi kwamba hao waliosema sisi tuwe host waanze kufikiri upya, wasituletee hata ujinga in first place. Hatuwezi kuja tukafurahia soka wakati vijana wetu wameuawa in cold blood. Tunafurahia nini? Hatuwezi kufika huko in first place.
Huku ni kuwakanyaga, whether ni kwenye makaburi ya halaiki ambao waliwekwa au kwenye mashine zile za viwandani ambazo ziliwaunguza wakabaki uji, wengine wakiwa bado wakiwa hai. Tunajua hivyo. Kwa tunasherehekea nini? Tunasherehekea nini? Mpira, well, we can shove it up your. Kwa sisi tukipata upenyo kwa Arusha ni ugomvi hivyo, na tutaomba msamaha, na tukifanya ugomvi hawa huni hawaleti AFCON Tanganyika, kwa sababu wachezaji watakuwa kwa matatizoni, watazamaji kutoka nchi mbalimbali, vyombo vya habari duniani vitakuwa viko matatizoni, au hakuji kwa watatuondoa nje, na ndio watajua tumekasirika. Kwa sisi tunaendelea na najua watu wengi mnaopenda soka mnanichukia kwa kusema hivyo. I don't care. I don't give a fuck. Yani the idea kwamba unataka nichuze soka na vijana waliouawa halafu ni upande wa soka, una matatizo ya kiakili. Wengine miili haijapatikana, maelfu kwa maelfu. Watu wamezika viatu, watu wamezika nguo, hawa watu wanaumizwa. Hebu fikiria kakako hujamuona, unazika nguo zake, alafu nchi inaleta AFCON, alafu wewe unapambana, unashangilia. Na hiyo kitu haitokei kwa Abiud. Kwa hiyo unless mipango isiende vizuri, ila mimi naamini mipango ikienda vizuri tu hata AFCON haitokei. Na kwanza huyu Changudoa kutoka Kizimkazi katuudhi sana watu wa Arusha kutuletea eti mkiwanja wake wa AFCON eti anauita Samia Suluhu Hassan Stadium. Yaani sisi tukae na ile mjina wa miaka yote watu wa Arusha kweli? Sasa upeleke Zanzibar, apeleke Kizimkazi pale, ajenge mkiwanja wake, aweke jina lake, tutaubomb. Na kama haikutokea wakati wa AFCON, hata baada ya AFCON tutaubomb. Hatutakuwa na mwanja mwenye jina la Arusha. Hapana, Arusha hatutakubali. Hatuwezi kuwa na kiwanja kinaitwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameua vijana wetu. Hatuwezi. Apeleke sehemu nyingine, please, please. Aelewi wapi? Muda si mrefu atajua kwa nini Nyerere aliogopa watu wa kaskazini. Muda si mrefu atajua. Hatutakubali kuwa na kiwanja chenye jina la muuaji, mtu ambaye katika historia ya Tanganyika ndo kaua watu wengi kushinda mtu mwingine yote ile pale. Arusha haitakubali. Wana wa Arusha hatutakubali. Ule uwanja waite jina lingine, ita hata Mavi, I don't care, basi sio Samia Suluhu Hassan. Ita Shetani Stadium, I'm okay with that, lakini sio Samia Suluhu Hassan. Ule uwanja tutaupiga na tutaondoa lile jina. Wanataka ni hivyo hivyo, hawataki ni hivyo hivyo. Apeleke mjina wake huko Kizimkazi, sio Arusha. Au apeleke Dar es Salaam ambapo Wazalamu watampenda. Kwa shida iko wapi? Sio Arusha, sio Arusha. Arusha ni Waameru, Arusha ni Wamasai ya wa Arusha. Hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Arusha sio Wazanzibari, sio watu wa Kizimkazi. Lile jina alitaka kwenye ule uwanja for that long. Tutapambana mpaka ule uwanja utakuwa destroyed. Tutaubomb the match weekend kabla hatujapata uhuru, kwa sababu mimi nafikiri Arusha tutapata uhuru. Kwa hiyo ndugu yangu, ngoja nikusaidie kitu kimoja cha afya. Mimi Mimi nafikiri tunaweza tukaleta uprising kabla, na hiyo itakuwa advantage kwetu, kwa sababu dunia itajua kwamba FIFA wameiondoa Tanganyika kutokuwa sehemu ya AFCON 27. Italeta publicity kubwa sana. Watasema ni kwa sababu watu hawataki juu ya mauaji yaliyotokea tarehe 29. Kwa hatuwezi kusubiri mpaka siku ya AFCON. Wapo watu wetu wengine ambao wanapenda soka. AFCON ikisha build up hawatakuwa na sisi, kwa sababu wanataka waone wa Nigeria wacheza Tanzania, wanataka kuona timu ya Senegal wacheza Tanzania, wanataka kuona Cote d'Ivoire wacheza Tanzania, South Africa wacheza, hawatakuwa na sisi. Sisi tutaanza mapema ili waandaaji, chama cha soka cha Afrika kinachoandaa mambo kione kwamba Tanganyika is no longer safe kustage hii tournament. Nafikiri hapo tutakuwa tumefanya kazi nzuri. Hii siku tukisubiri mpaka mashindano yaanze, mi nakwambia kweli, we'll be too late. We'll be too late. Tutaongea tu, tutaongea.
Labda samani ya Abiudi, samani kidogo chafya ama nikutie moyo eneo moja ambalo linaweza likakupa raha. Wale vijana wote aliokuwa anawadanganya Makonda wamegeukwa wote, wamewekwa ndani juzi, na walikuwa wanalalamika kwa sababu walipigwa sana, wakawekwa ndani. Wale walikuwa wanasema wadudu, wale walikuwa wanatoka na magobore na miti yale na nini kujifanya vicha, wameshageukwa sasa hivi. Kwa hiyo tayari Arusha ni kama inarudi kwenye ile njia yake. Wale wapumbavu baada ya kununuliwa na kupewa manyama na Makonda, sasa ni kama akili zimerudi, kwa sababu Arusha watu hawalogwi. Arusha mtu alogeki. Yaani ukimloga mtu Arusha maana yake wewe ujipange, kwa sababu uchawi haudumu. Sasa naona ule uchawi unaisha. Kwa hiyo ni kama wanarudi kwenye line, ni kama sasa wataelewa kwamba kwa nini walikuwa wanaambiwa wasifanye hivyo. Kwa hiyo sasa wanaelewa kwa nini watu walikuwa wanasema wasifanye hivyo, na ilisababisha Arusha iligawanyika vijana, kukawa na wanaitwa wadudu na kukawa wanaitwa wengine majina mengine. Sasa wameshageukwa.
Juga kulikuwa nini? Ngoja kwambie, si mi mwenyewe niligawanyika, mi mwenyewe nilipata hasira kweli kweli na wadudu. Arusha hatujakuwa watu wa jinsi hiyo kwenda kula nyama hivyo alafu tunaacha hii haki. Arusha tumekuwa toa haki katika mikoa yote, si tulikuwa tunajiita nchi tangu enzi hizo hapo, mi mdogo, wakati enzi za kina Maria, majambazi bruto kwelikweli, wanaenda wanarobu bank na uwafanyi chochote. Arusha ilikuwa inaitwa nchi, tunafanya tunavyotaka sisi. Mkapa alijaribu kudili na sisi, Nyerere mwenyewe aliogopa, ndio maana akamchukua Mmeru aka nani, mkuu wake wa majeshi wa kwanza, mzee Mrisho Sarakikya, jenerali. Arusha tulikuwa hivyo bruto. Sasa hivi tumelegea, yaani hapa ulipo ukienda sehemu yote, hata kwenye corner shop watu wana lugha zile za kitoto kama Dar es Salaam, kama Tanga. Sisi watu wa Tanga bwana, sisi watu wa Dar es Salaam, sisi ni brutal. Hakuna mambo ya sorry, sijui tafadhali, nonsense. Sisi tunasema unataka nini? Nataka hiki hapa, chukua, leta hela. Na tulivyo, we don't care. Wameru si watu wa kubembeleza bembeleza, na Waarusha si watu wa kubembeleza bembeleza, Wamasai si watu wa kubembeleza bembeleza. Siku zote imekuwa hivyo. Eti siku hizi tumelegea, yani hata ukiwaona mtaani wamesha sijui wameelewa vitu gani, wanatembea mabega yameshuka.
Yesu Arusha. Sasa tutakuja kuwapa nguvu, tutakuja kusimama nao, tutakuja kuambia hapana, this is your Arusha, tupambane. Na kwangu mimi Arusha inamaanisha Manyara, ndio, na inamaanisha Kilimanjaro na inamaanisha Tanga. Kwangu mimi hiyo inamaanisha ndo Arusha, kwa sababu tulikuwa hivyo kabla ya ukoloni. Kwa hiyo tutaenda huko na itakombolewa. Sehemu nyingine za Tanganyika mtajua wenyewe, ila sisi tutasimama hivyo. Na watu wa Tarime huko Mara ni majirani zetu, hebu mtasimama. Najua na ninyi mnakuwaga wanaume wakati mwingine, kwa nafikiri kwamba tutasimama, tuwafundishe hawa Wasenge, kwa sababu wametuchukulia poa sana, wamechukulia poa. Ni ugomvi mtindo mmoja hivyo, na hakuna mtu atakayeomba msamaha hapa, hakuna mtu atakayeomba msamaha. Ni hayo tu. Nimwambie Chafya kama anafikiri kwamba tusubiri mpaka hiyo nani onset ya AFCON, mi nafikiri tujipange vizuri, tulete ugomvi kiasi kwamba hata walete hata ya AFCON anyway, na tukifanya hivyo tumezuia yale yale ambayo we umeyasema kwamba wahuni wana mahoteli ambao walikuwa wanataka wajaze, au wahuni walikuwa wanataka kujionyesha kwamba wako vizuri tukiondolewa tumeweka publicity dunia nzima, na nafikiri ndo kitu ambacho yani hiyo ndo plan B, plan A. Plan B ndio ya kwenu ambao mnakuja nayo ya kuandamana siku ya AFCON. Hiyo ni plan B. Plan A ni kuzuia AFCON altogether kabla haijatokea. Hiyo ni plan A. Sasa ninyi msitake tuanze na plan B, tulete chaos mpaka hawa wajue kwamba AFCON haiwezi kufanyika Tanzania, katika nchi hii hapa ya Tanzania kwa sababu usalama haupo.
Yes.